Kwenye tetesi za usajili ama kweli ni patashika. Hapa tumeweza kumsikiliza semaji la klabu ya Yanga Ali Kamwe baada ya kuweza kumzungumzia mchezaji Charles Ahoua ambaye pia alikuwa ni MVP kutokea nchi ya Ivory Coast kutokana na ubora wake na jitihada alizonazo anapokuwa uwanjani. Sasa tayari klabu Yanga imeshaanza kumtolea macho na kuanza kumwona ni mchezaji muhimu na mchezaji anayewafaa. Hivyo unaambiwa kutoka na kauli ya Ali Kamwe kwamba surprise katika dirisha dogo, basi kuna jambo ambalo tayari analiamini kwamba wana uwezo wa kuvunja mkataba wa Charles Ahoua na kurejea ndani ya kikosi cha Wanajangwani, ambapo anaamini kabisa mchezaji ambaye anawafana anawastahiki kabisa kuweza kutumikia klabu ya Yanga ni Charles Ahoua ambaye mpaka muda huu ameonekana kuwa ni mchezaji bora, mchezaji makini, mchezaji ambaye amekuwa akikidhi mahitaji yote ndani ya klabu ya Simba. Sasa ni suala ambalo pengine hatuwezi kulizungumzia kwamba haiwezekani, na kama unavyojua wachezaji siku zote huwa hawana timu, yote yanawezekana. Pengine tunaweza tukaona kabisa kwamba sio wakati sahihi wa klabu ya Simba kuachana na Charles Ahoua, lakini huenda kwa klabu Yanga wao wakatumia nguvu ya pesa, ushawishi na kuweza kuvunja mkataba na kuweza kumsajili katika dirisha dogo. Kwa hiyo pia ni moja tetesi ambayo klabu Yanga wameshaanza kumtolea macho mchezaji kutokea klabu ya Simba, kiungo mshambuliaji namba 10 Charles Ahoua.